Karibuni sana tujifunze Kiswahili. Tafadhali kama ni mara yako ya kwanza, na kuomba usiache kusubscribe, usiache kushare na usisahau kuacha comment yako ili tunapokuwa tuna upload video nyingine usipitwe na masomo haya. Na leo mada yetu ni fasihi, na bila kupoteza wakati, fasihi ni sanaa inayotumia lugha kuwasilisha ujumbe unaomhusu binadamu. Sanaa ni ufundi wa kuwasilisha fikra na hisia za binadamu kama vile uchongaji na uchoraji. Kwa hivyo kuna aina mbili kuu za fasihi, kuna fasihi simulizi na fasihi andishi. Tutaanza na aina ya kwanza ambayo ni fasihi simulizi. Fasihi simulizi ni fasihi inayobuniwa kichwani na kuwasilishwa kwa njia ya mdomo na vitendo kutoka kizazi kimoja hadi kingine. Vyombo vyake vikubwa ni mdomo na sauti ya binadamu katika hali ya kuimba, kusimulia, inaweza kuwa kuiga, kugani, kutamba au kugana kama vile vitendawili vinavyoganwa kwa hadhira. Kuna tanzu za fasihi simulizi. Tanzu ni istilahi zinazotumiwa kueleza kazi mbalimbali za fasihi. Tanzu za fasihi kuna hadithi, semi, mazungumzo, maigizo na ushairi simulizi. Twende kwa aina ya pili ambayo ni fasihi andishi. Ni fasihi inayobuniwa kichwani na kuwasilishwa kwa njia ya maandishi. Tanzu zake ni riwaya, tamthilia, hadithi fupi na ushairi. Pia tutazizungumzia zaidi tutakapokuwa tunashughulikia tanzu za fasihi. Shukran kwa kunisikiliza na kusubscribe.